Na mtazamaji wa TBC, imekaa vyema kwelikweli. Karibu sana na karibu kwelikweli katika kipindi cha Kiswahili Mtaani. Hapa tunakwenda kuzungumza, lakini vile vile tunakwenda kuyatafuta maneno yanatamkwa vipi, lakini vile vile maana zake kwa namna moja au nyingine. Soma na jezi ya Tanzania. Tunazidi kufanya vizuri katika rubaa za kimataifa, hasa katika masuala mazima ya michezo. Unafahamu kwamba Tanzania mwaka 2025 ilifanyika CHAN, lakini 2027 kutakuwa na AFCON. Unaelewa hiyo kwamba Tanzania tunazidi kupaa juu katika anga za michezo. Sasa leo na maneno kadhaa ambayo wengi wanapenda kuyatumia au kuyazungumza katika michezo. Utasikiliza wale wakiwa wanakuhadithi pale, wanakuhadithia katika matangazo mubashara, wanatumia maneno fulani hivi wachambuzi, lakini watangazaji, lakini wewe unaweza kuwa ufahamu maana yake. Sasa mimi leo nimefika kuweza kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Pasi na shaka, na nipo kando kabisa na uwanja wa Taifa hapa Temeke, Dar es Salaam. Zamani ilikuwa inaitwa Shamba la Bibi, sasa hivi inaitwa Lupaso kwa namna moja au nyingine. Twende sambamba mpaka tamati mwa kipindi. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe. Nimekutana na mdau wangu hapa. Kwanza hongera bwana.
Asante.
Naona na wewe una jezi zako kadhaa hapa. Pendeza, unapendelea kuvaa ipi?
Kwa kweli mimi napendelea Tanzania kwa sababu yoyote ni asili yangu. Kwa hiyo nitaipenda Tanzania.
Asili yako mwenyewe.
Kwa hiyo yoyote ya Tanzania nitapenda, ila nitaangalia imenikaa.
Aha. Imekukaaje?
Yes.
Formation Kiswahili chake nini?
Formation ni mpangilio.
Mpangilio.
Formation, mpangilio. Maana kwenye mpira kuna information na formation, yaani tuseme linatafsirika sehemu mbili kwenye mpira.
Hiyo ndo formation. Kwa nikisikia pale wanatumia formation
Ya 2 2 3 sijui 2 2 hivyo hivyo.
kwa mpangilio.
Ni mpangilio, mfumo gani tuutumie, formation gani tuitumie, mfumo gani tuutumie
Aha, umesema neno gani hapo? Gani? Inaweza ikabadilika hiyo.
muda wowote.
Kuna kitu nasikiaga pia wanasema attacking zone. Bana yule ameenda kwenye attacking zone pale.
Ni sehemu ya mwisho kwenye attack, sehemu ya kuattack, sehemu ya kumaliza, si ndio? Sijui kama napatia, lakini nahisi ndio sehemu wana attack vizuri, wana attack vizuri kwenye zone, wana attack, wanazuia.
Aha. Attacking zone. Attacking zone ni eneo kama una nakupata. Afu kuna moja wanaita huyu kiongozi huyu wa kwenye wa timu fulani anakuwa amevaa hiyo wanaita badge sijui hii.
Captain team.
Ah, sasa captain yenyewe ni Kiswahili chake?
Captain kwenye mpira ni kiongozi ndani ya uwanja, kwa sababu kocha anakuwa anaishia nje.
Kwenye mpira, kwenye mpira.
Kocha ndo bosi na ndo kiongozi. Unaona kuna mstari wake, haruhusiwi kwenda kule.
Alafu
Alafu ndani ya timu sasa kocha anamkabidhi
captain ambaye Kiswahili chake.
captain, msimamizi.
Kwa hiyo sasa kwenye haya maneno matatu mimi niondoke na kwamba umeniambia ile ya kwanza formation umeelezea mpangilio, mfumo tuutumie.
Umeona mpangilio namna gani tucheze, formation gani, mfumo gani tuutumie. Tuutumie ku attack.
Alafu ukaja attacking zone, attacking zone.
Wana attack vizuri, unajua wana attack, waangalie wanavyo attack.
Sasa tunataka kaneno attacking zone.
Sijui nikadadavuaje, wanaona kama kazi zito zito fulani hivi.
Kana kupa uzito. Aha.
Lakini kwenye shida kiongozi ndani ya uwanja, captain team,
Alafu captain hakuna neno lake ambalo captain, alafu unapata maana yake.
captain ni captain team, unajua maana captain, ukizungumza captain nje ya timu unazungumza nahodha, sijui kwenye meli kuna captain pia.
Aha. Aha.
Umeona shida hiyo
Sasa kuna captain wa meli, kuna mpira na peni.
wa meli, lakini ukija kwenye mpira kuna maneno ya kimpira unajua yako tofauti kwenye eneo la mpira, eneo husika.
Aha, linakuwa linatumika na kwenye aha. Hao ndio Waswahili wenye lugha yao wanazungumza vizuri, na leo tunataka tufahamu maana mbalimbali ya maneno yanatumika katika mpira, mchezo pendwa kwelikweli hapa Tanzania. Tutakuja tupate maana yake kutoka kwa watu wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, watatueleza vizuri hayo maneno na maana yake. Na mtafuta mdau mwingine anazungumza naye, alafu tutapata fasiri ya moja kwa moja. Uwanjani hapa na kando ya uwanja ni lazima utakuta maafisa usafirishaji. Wewe unatoka zako Chamazi, usikie ule mpira ukiisha bana wale wa Mbande. Mimi kuna maneno yangu machache tu nilitaka Nifahamu maana yake. Maneno mimi nayasikia sana. Mfano kuna neno formation linatumika sana. Bana hao wanatumia formation fulani kwa Kiswahili chake formation hivi ni nini kwenye mpira?
Mwenyewe formation sijaelewa.
Uelewi kabisa?
Sielewi kabisa.
Ah, rafiki yangu kama unanipanga, hujawahi kusikia neno formation kwenye mpira? Hao wanatumia formation fulani 442. Si ngapi ngapi?
Yaani brother, Yaani kusema ukweli, mimi kitu mpira nisifuatiliaje.
431. Ufuatiliaje. Ah, sasa mfano kwenye mpira hujawahi kusikia nani anasema captain bana, captain fulani. Maana captain
Maana kapteni yani kama vile mtu muongozaji yani katika timu. Ndio nachokijua mimi.
Captain. Alafu kuna ile unasikia attacking zone kwenye uwanja, huwa ni eneo gani hilo?
Ah, hiyo yenyewe bado sijaifuatilia.
Hujaifuatilia? Aha. Kwa hiyo hayo maneno matatu, formation yenyewe umesema ni kama vile wewe kitu kigeni kwako.
Kigeni kwangu.
Captain
Kapteni mimi nachoelewa ni mtu ambaye kiongozi katika timu.
ni kiongozi, Katika timu. Attacking zone
Hiyo yenyewe bado sijaelewa.
Hujalielewa. Baada ya kumsikiliza mdau huyu ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa moja kwa moja kuhusiana na maneno hayo, na kwenda kukutana na mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, ambaye yeye atanipatia tafsiri ya maneno haya matatu ambayo yanazungumzwa sana katika masuala mazima ya mchezo huu pendwa wa mpira wa miguu. Utasikiliza formation, utasikiliza attacking zone, lakini na captain tupate maana yake, alafu tutarejea hapa. Jina langu ni Njoba Mwajibe. Kusanja Emmanuel Kusanja ambaye ni msanifu lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, ambaye tumeambatana naye tunasikiliza, alafu baadaye yeye anatupatia tafsiri ile ya moja kwa moja wamepatia au namna gani, na anatuongezea ule wanasema udambwi udambwi au anajazia ili mambo yaweze kukaa vizuri. Nasikia bana wameenda kwenye attacking zone, yani hivi attacking zone hii maana yake ni
Aha. Attacking zone ni eneo la ushambuliaji. Maana yake wakati timu inacheza kuna eneo la tunasema eneo la huko ambako ndio kuanzisha mashambulizi. Inaweza kawa kuna upande mmoja ambao tunasema anaanza goalkeeper anakuja upande wa ulinzi, alafu kuna upande wa katikati, lakini kuna upande ule ambao wa ushambuliaji.
Mabeki hapa, au Sikia kuna winga wa kulia, winga wa kushoto.
Kwa Kiswahili tunatumia eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji.
Ndio attacking zone.
Ni attacking zone.
Sasa hapo hapo kwenye eneo la ushambuliaji, watu ambao wanaenda wanashambulia, inaweza kategemeana na mfumo au tunasema formation.
Na umesema vizuri, formation ndio huo mfumo wenyewe. Yaani badala ya kusema formation ya leo iko hivi na hivi, lakini ni rahisi na ni bora kwa kutumia Kiswahili chetu ukasema tu mfumo.
Ukiwa kwenye mpira utaona amevaa usinga alafu una herufi C. Sema captain, captain. Watu wana majina yao bana, utasikia captain fulani, captain fulani.
Naam. Na captain nayo ni neno ambalo linatumika, lakini Kiswahili chake limetolewa ni captain. Captain ama nahodha. Kwa hiyo naweza saa nyingine wewe tunasema ni kiranja, yaani kiongozi ambaye anakuwa kwenye upande wa timu fulani. Yaani kila timu ina kiongozi wake.
Kwa hiyo pia unaweza usitumie captain ilivyozoeleka ukatumia
nahodha. Nahodha ama ukatumia kiranja ama kapteni. Kwa hiyo kapteni ni ile kiongozi wa kikosi fulani.
Lakini captain inakuwa imebaki kwenye Kiingereza.
Sasa kapteni ya kubaki kwenye Kiingereza ni ile ambayo tunasema inaandikwa kwa kutumia ambayo sisi hiyo herufi hatuna, hiyo tuna cha.
C, herufi C.
Sasa na ukule ile C yao inatofautiana. Saa nyingine C hiyo watakwambia ni K. Kama kikombe.
Kwa hiyo hata inaweza kutumika hivyo hivyo captain bado ikawa bado inamaanisha huyu
Ni katika matumizi ya lugha Matamshi.
kwenye mpira.
Ya matamshi inatakiwa captain, Captain.
Captain.
Ama nahodha. Kwa hiyo unaweza kufurahishwa sana ukatumia nahodha ama ukatumia kiranja, maanake ni kiongozi wa timu fulani.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Wapenzi wa mchezo pendo mpira wa miguu, umewasikiliza hayo maneno: mfumo formation, kapteni nahodha au kiranja, alafu kuna ile nyingine attacking zone, eneo la ushambuliaji.
Mpira wa miguu na maneno mengi yanakwenda kutumika kule. Mdau wangu, wewe ni mfuatiliaji wa mpira eh?
Sio sana.
Hivi mbona hii ngoma kama Mwananchi vile?
Kawaida. Yeah, Mwananchi.
Eh?
Yeah.
Mwananchi ndio maana umepiga yenyewe.
Yeah.
Ah, bwana we. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Unaweza kuwa usiwe mfuatiliaji sana lakini kuna maneno wewe unayasikiza.
Yeah.
Hivi ukisikiza kwenye mpira wanasema kwanza jina lako nani vile?
Naitwa Michael Evodi.
Aha.
Yeah.
Ukisikia free kick maana yake nini?
Yeah. Free kick ni mpira ambao umepigwa juu ya goli ambao haujaelekea katika goli husika.
Ah, hiyo ndio free kick.
Yeah.
Umepata free kick pale. Ndio mpira unapigwa juu juu.
Umepigwa juu ya goli.
Aha. Alafu kuna neno lingine huwa nalisikiza wanasema crossbar. Ikapigwa moja ile ikapita pale kule crossbar.
Yeah.
Hujawahi kusikia hiyo?
Hiyo naisikiaga. Akisema sasa sio mfuatiliaji sana wa mpira, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sijui.
Crossbar ni nini? Ila umewahi kuisikia crossbar yenyewe hiyo?
Ehe. Crossbar, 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 sijai kusikia, sijai kusikia.
Hujawahi kusikia? Ah, wanacheza cheza wale mabeki hapa na pale, unasikia bana anapiga akapiga back pass. Back pass yenyewe nini?
Back pass ndo
Back pass
sijajua sasa.
yenyewe pia hujai, ila umewahi kuisikia.
Vitu vingi sijajua kwenye mpira kwa sababu sio mfuatiliaji sana.
Sio mfuatilia. Ila mpira hujawahi kusikia watu wanatangaza bana akapiga back, oh, anapiga back pass sana yule.
Unaweza ikawa nimesikia au najua, lakini sasa sijafuatilia.
Umewahi kusikia eh?
Ndio sina uhakika kwa sababu sijawahi kusikia.
Aha. Ila free kick
Free kick nasikiaga.
yenyewe ndio umesema ni
Free kick kwa jinsi ninavyoelewa kama ni mtu ambaye amepiga mpira umeenda juu ya goli, haujaenda katika sehemu husika.
Ukaenda ujaenda kuna sehemu husika.
Umetoka nje.
Aha, ndio free kick.
Sasa sidhani kama niko sahihi au vipi.
Tuendelea kutafuta maana halisi ya maneno haya ambayo yanatumika sana sana kwenye mpira. Sasa nakwenda kukutana na mdau mwingine, tumsikilize yeye anaelewa nini kuhusiana na maneno haya, alafu tutarudi kwa wataalamu kutoka BAKITA watuambie maneno haya yanamaanisha kitu gani. Sasa kwenye michezo uliozungumzia hapo umetugusa kweli kweli. Kuna maneno kadhaa ambayo huwa yanatumika kwenye mchezo wa mpira, tungependa kufahamu maana yake kwa Kiswahili.
Ndio.
Mfano neno free kick linatumika sana. Free kick ni nini?
Free kick ni mpira ambao wa kutenga. Wa kutenga.
Wa kutenga.
Ambao upo nje ya 18. Nje ya 18 free kick. Na mpira huo free kick unatakiwa nini? Mbele kusiwepo na wachezaji yani. Yani wachezaji wakae mbali na ule mpira.
Kwa mita kadhaa.
Ndio inaitwa free kick.
Free kick.
Free kick.
Kuna kitu kingine wanasikia sema crossbar. Hivi crossbar yenyewe ni nini?
Crossbar, na assume kwamba crossbar ni kama nini? Ni kama mpira ambao nini?
Ila hili neno umewahi kulisikia crossbar?
Ai, crossbar hilo nishakulisikia lakini bado sijapata. Bado
Linakuja linatoka, linakuja linatoka.
Nakuja na kutoka. Kitu kama hicho.
Na vipi kuhusu back pass?
Back pass. Back pass kama pasi ya nyuma tu. Back pass yani pasi ya nyuma.
Aha.
Kitu kama hicho. Back pass hapa.
Pasi ya nyuma.
Kama pasi ya nyuma ya back pass.
Mimi nakushukuru sana. Nataka nifahamu kuhusu maneno haya matatu.
Hamna shida.
Nashukuru sana. Haya.
Hamna shida.
Nilikuwa nikizungumza na mdau wa mpira na yeye mpira si kuwa mdau tu, pia ameucheza. Maneno hayo matatu umesikiliza. Yeye maana yake ametuambia, alafu tutaenda kwa wataalamu kutoka BAKITA watatupatia maana halisi ya maneno hayo. Nitazungumza tena na kwa mara nyingine na mtaalamu kutoka BAKITA, na sasa nipo na Daniel Mgawe ambaye ni mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili. Nyinyi ndo mnakifanya Kiswahili kizungumzwe kwa ufasaha,
Naam, lugha iwe mufti, lugha iwe laini.
inazungumzwa pasi na kuwa na mawaa.
Naam, pasipo watu kubananga lugha. Tunaongea lugha mufti ili tuweze kuiuza nje ya nchi.
Sasa mpira wa miguu umekuja na maneno yake na wengi wanapenda kuyatumia.
Naam. Naam.
Kwanza tukianza na free kick.
Kama ambavyo umezungumza, unajua mpira wa miguu ni mpira pendo, ni mchezo pendo tunasema. Lakini ni mchezo ambao unachezwa kwa watu kukinzana. Kukinzana, lakini kuna ukinzani, lakini wakati huo huo ni mchezo ambao unaongozwa na kanuni, taratibu na sheria maalum ambazo zinawaongoza hao wachezaji mpira wenyewe ili wasiweze kuumizana na vitu vingine kama hivyo.
Na sheria.
Kwa hiyo tunaposema free kick ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema ni Pigo huru la adhabu.
Ah, pigo huru la adhabu.
Naam. Huru la adhabu. Naam.
Neno la pili.
Neno la pili umesema ni crossbar. Crossbar. Lile goli limetengenezwa kwa milingoti mitatu. Kuna milingoti miwili imesimama sambamba na mlingoti uliolala juu ambao umeziunganisha hii milingoti miwili.
Miwili.
Sasa ule mlingoti wa juu uliounganisha hii milingoti miwili iliyosimama ndio tunaita crossbar.
Crossbar.
Sasa kwa Kiswahili ni mtambaa panya. Sasa neno mtambaa panya limezuka kutokana na kwenye paa la nyumba, hasa zile nyumba za asili zile zinakuwa na nguzo moja ya juu iliyolala juu ambayo imeshikilia paa zima.
Imelala ile, alafu ndio inakuja kupandisha paa zima.
Sasa pale kuna wale viumbe wanyama wale panya wale wamezoea kujificha kule, akiwa anakimbia anakimbia kule ndio anaona sehemu salama kwamba anatambaa kule.
Panya anatambaa kwa mfanano wa ule
Mfanano ndio maana ukasema mtambaa panya.
tambaa panya.
Na kwa sababu tafsiri wakati fulani inaenda kwa kulinganisha hata umbo la kitu.
Okay, sawa. Ajwad, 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 nimekupata vizuri.
Na kama ilivyo unaweza ukasema pembe tatu ni kwa sababu tumeona umbo la pembe tatu, au duara ni kwa sababu ya duara. Kwa hiyo hata ule mtambaa panya sasa kwa sababu ya
Duara ni kwa sababu neno lingine la tatu,
back pass kwenye mpira au mchezo wa mpira wa miguu. Back pass ni ile pasi ambayo mcheza mpira anampasia mchezaji mwenzake, lakini anarudisha nyuma, pasi nyuma.
back pasi nyuma, back pass.
Kwa Kiingereza back pass, lakini kwa Kiswahili pasi nyuma.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa mtangazaji au mchambuzi akasema yule anapenda sana kupiga pasi nyuma yule.
Naam.
Na sasa tutaelekea katika maneno mengine, nakutana na Kusanja, Emmanuel Kusanja, yeye pia tupatie maneno yale yaliyokuwa salia, alafu hapo utakuwa umejifunza vitu kadha wa kadha kupitia mpira au mchezo pendwa huu. Unafuatilia mpira sana?
Vizuri sana sana.
Upo mguuni mpira wenyewe?
Lete boli nikuoneshe kidogo udambwe dambwe.
Ah, bwana we, usije ukakuvunjia vyombo nyumbani.
Hapana, mpira umelala hapa kaka.
Eti kuna maneno bana kwenye mpira yanatumika sana, ukiwasikiza labda watangazaji wa mpira, wachambuzi, lakini hata ukiwa kwenye field ya mpira wenyewe unaona kabisa watu wakiwa wanacheza pale uwanjani.
Unakutana nao. Ndio.
Kuna neno ulisikia free header.
Akisema free header anamaanisha kwamba labda imepigwa kona au cross. Striker karuka peke yake bila kukabwa na mpinzani, kwamba ameruka mwenyewe. Kaenda hewani, mabeki wameduaa, anaenda header, anaweka header, ndo free header.
Aha. Ile
Kwamba ameruka peke yake kapiga kichwa pasipo kukabwa na beki wake au mpinzani.
ndio free header. Hiyo free header.
Hiyo ni free header hiyo.
Akapiga pale free header ile imo.
Ameruka free header, kapiga header yeye. Karuka mwenyewe bila kukabwa, anaweka chuma.
Kuna neno lingine nasikia shin guard. Shin.
Shin guard ni kwa ajili ya kujikinga mchezaji. Huwa zinavaliwa kwenye ugoko. Unajua ugoko, ukikutana ugoko kwa ugoko kama tujavaa zile, inaweza ikawa shughuli yako uwanjani ndio imeishia hapo tena.
Inakuwa balaa.
Lakini ukivaa zile shin guard zinakusaidia kuepukana na maumivu.
Kuna ili neno teknolojia inakuja na vitu vingi. Kuna ile video assistance referee.
Assistant referee,
Ile inaitwaje kwa Kiswahili chake? Kifupi chake ni nini?
VAR, kwamba ni msaidizi wa mwamuzi, ndio maana VAR, video assistant referee ni msaidizi.
Kwa Kiswahili chake?
Endapo mwamuzi kafanya maamuzi hana uhakika naye, inabidi akajiridhishe, ndio anaenda kuangalia pale taratibu, atajiridhisha, ataangalia hata mara sita. Ikiwa uwanjani akatanachezesha hawezi kurudia lile tendo pasipo kwenda kuangalia VAR.
Unaonekana mtu wa mpira kweli kweli. Nikakutana na watu wa BAKITA kwanza nione jamaa yumo.
Umelala.
Kuna maneno kadhaa yanatumika kwenye mpira na watu wanaweza kuwa maana zake zinakuwa zinaletea shida. Neno free header.
Free header ni neno la Kiingereza. Neno la Kiingereza maana yake ni kwamba anayepiga kichwa yuko huru. Yaani aloruka kichwa kupiga mpira hajakabwa na mtu. Hana misukosuko ya aina yoyote. Kwa mfano ni mpira umekuja juu, kuna ule mpira ambao mnaruka watu wengi mnagombania mpira ule. Sasa unakuta yeye karuka kuwazidi wote. Yuko peke yake, yani kapiga ule mpira ikiwa yuko huru hajakabwa.
Aha.
Ile ndo tafsiri ya yani kwamba ndo maana ya neno free header.
Free header.
Ehe.
Kuna neno lingine linatumika, utasikia shin guard.
Ya, shin guard. Hilo neno bana, jinsi linavyomaanishwa kwa Kiswahili huwa ni ngao zile, yani ni viplastiki fulani huwa vinawekwa kwa ajili ya kuzuia hapa kwenye ugoko. Hapo kama utakutana na mtu ambaye amekupiga kiatu eneo la ugoko, Usiweze kuumia, yani ile kama ngao.
Aha.
Umeelewa sijui?
Teknolojia imekuja na vitu vingi.
Sawa.
Video assistance referee.
Yaani kiufupi mpira, mchezo wa mpira umejawa na Kiingereza zaidi. Kwa hiyo unavyosema kwamba video assistance referee ni maneno ya Kiingereza ambayo kwa Kiswahili ni kwamba ni msaidizi wa referee, yani video ambayo inamsaidia referee kwa ile kazi anayofanya. Kwa hiyo kama referee labda kuna changamoto imetokea ambayo hakuiona, ndio ile video inamsaidia. Kwa hiyo anaenda kuangalia kwenye video, kilitokea hiki, anafanya maamuzi.
Jina lako nani vile?
Naitwa Samson.
Samson nani?
Alphonse.
Una Samson wewe kweli unaweza kuwa mtu wa mpira. Mimi naenda kuzungumza na watu wa BAKITA, alafu tajua kwamba Samson ametuingiza chaka au upo ni kweli hayo uliyosema? Kabisa hujatuingiza chaka.
Yaani hapo sijaingiza chaka.
Basi poa. Kusanja Emmanuel Kusanja kutoka BAKITA. Mambo vipi tena?
Safi, safi, safi.
Umesikiza nimezungumza maneno hayo na wadau walivyokuwa wanasemezana na mimi wananihakikishia kwamba hiki ndo chenyewe. Ukweli ni upi?
Kwanza
Nifahamu free header, nifahamu shin guard, nifahamu video assistance referee.
shin guard, Sawa. Labda tuanze na hilo la kwanza ambayo ni free header. Free header inatokana na hiyo head, kichwa maana yake. Sasa free header ni pigo kichwa huru. Pigo kichwa huru, yaani unakuta ni mtu yuko huru afu ile pigo analipiga ni la kichwa, sio la mguu, la kichwa au sio la mkono. Yaani ni pigo kichwa huru. Kwa hiyo anapiga akiwa huru kabisa bila kubugudhiwa na mtu yeyote.
Kwa hiyo mtangazaji anaweza kuwa akitangaza akasema imepigwa pale
pigo kichwa huru. Maridadi kabisa. Shin guard inatokea na neno shin. Shin ni ugoko kwa Kiswahili. Sasa guard ni kulinda. Sasa kwa Kiswahili shin guard tunatumia kama kilinda ugoko.
Kilinda ugoko.
Sasa hii sehemu ya chini hapa ambayo una Hapo unajua hamna nyama hapa.
hapa.
Kwa mbele huko hamna nyama sana.
Mfupa fulani hivi.
Sasa ule mfupa hutakiwi kugusana na mfupa mwingine au ukigusa pale panaumia sana. Kwa hiyo mtu anapata maumivu sana sana.
Kwa ndio maana unavaa ile.
Anaweza kabisa.
Wanaovaa hapa ndio inaitwa
Na hiyo ndio inaitwa kilinda ugoko.
Kilinda ugoko. Video assistance referee.
Kwa hiyo leo tunasema kwamba ni video ya kumsaidia refa.
Refa. Sasa kwa Kiingereza tunasema VAR, kwa Kiswahili
vikure, video ya kumsaidia refa, vikure. Kwa hiyo baada ya kusema VAR unasema vikure. Anatazama kwenye vikure pale.
Yamezungumzwa mengi na umesikiliza mengi hasa ambayo yanatumika katika mchezo huu wa soka, mchezo mpira wa miguu, kabumbu na soka kwa ujumla, ambayo yanatumiwa katika lugha ya Kimombo, lugha ya Kiingereza. Na leo tumeyatafutia maana yake na kuweza kuleta hii lugha katika muktadha wa pamoja, yatumike kwa namna gani? Walikuwa wanasema VAR, VAR, vikure. Hiyo imekuwa jambo jema sana. Natumaini kwamba utakuwa umejifunza kutokea hapo na kushukuru sana kwa niaba ya BAKITA, lakini vile vile asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutazama TBC. Salia hapo hapo kwenye ukweli na uhakika. Jina langu mimi ni Ntoba Mwajibe. Bye bye, kwa mara nyingine tutakutana kuweza kuzungumzia lugha hii adhimu na aushi ya Kiswahili. Hapa ni Mtaani na hiki ni Kiswahili Mtaani.